إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن كل سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده وصدق عبده وصدق عهده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الأمة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأولاده والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم سلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى عز وجل وطاعته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Ama ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote nawahusia sambamba na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata yale aliyotuamrisha na kuachana na yale ambayo ametukataza. Ama ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu tumeingia katika mwezi wa Shaaban, mwezi mmoja kabla ya mwezi wa Ramadhani. Lakini mwezi huu wa Shaaban na wenyewe kuna mambo ya msingi ambayo Muislamu anapaswa kuyafanya katika mwezi wa Shaaban, na hii ndiyo itakuwa maudhui ya hotuba yetu ya leo, mambo ya msingi matatu ambayo mtu anapaswa kufanya katika mwezi wa Shaaban. Mwezi wa Ramadhan uko mbele yetu, na insha Allah tukiudiriki mwezi huo na kabla kidogo ya mwezi huo tutaambiwa masuala mengi yanayofungamana na mwezi wa Ramadhan na mengine ambayo tunapaswa kufanya kwa ajili ya mwezi wa Ramadhan. Lakini mwezi huu wa Shaaban na wenyewe una mambo ambayo mtu anaweza akafanya na inapaswa afanye ili apate manufaa ambayo ni makubwa kwa faida yake yeye mwenyewe hapa duniani na kesho akhira insha Allah. Tukianza na jambo la kwanza bila kupoteza wakati, amepokea Mama Aisha radhiyallahu anha hadithi iliyosimuliwa na Mama Aisha radhiyallahu anha ikapokelewa na Imamu al-Bukhari. Anasimulia Mama Aisha radhiyallahu anha anasema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasumu hatta naqula la yuftiru. Anasema Mama Aisha, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anafunga mpaka tunasema Mtume hafungui, yani muda wote amefunga. Lakini anasema vile vile wayuftiru hatta naqula la yasumu. Lakini pia kuna kipindi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafuturu, yani anakula mchana mpaka tunasema kwamba Mtume hafungi. Hapa sipo mahali tunapokusudia, lakini tu kwa faida ndogo. Hii inaonyesha kwamba Mtume kwanza alikuwa ni mtu anayefunga sana, kama anavyosema Mama Aisha, Alikuwa akifunga kuna kipindi mpaka wanasema Mtume hafuturu. Hii inaonyesha Mtume alikuwa ni mtu anayejibidiisha na funga sana, funga za sunna. Na hili kwa faida jambo moja tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba katika pepo kuna milango mbalimbali, lakini kuna mlango mahsusi wa pepo ambao unaitwa Rayyan. Mlango huo haingii isipokuwa mtu aliyekuwa anajibidisha kwa kufanya ibada ya funga. Kwa kulijua hili, tunaambiwa na Mama Aisha, Mtume alikuwa ni akifunga sana mpaka kuna kipindi wanaona kama Mtume hafungui. Lakini ukija upande wa pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kuna kipindi anafuturu, anakula mchana, mpaka wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile hajafunga. Hii inatuonyesha pia Uislamu ni dini ya wasatia, ni dini ya kati na kati. Haifai kwa mtu akafunga tu mwaka mzima. Na Mtume akatuambia basi kama mtu anapenda kufunga sana, funga iliyo bora ni funga ya Nabii Daud. Alikuwa akifunga siku moja na akifuturu siku moja. Kwa hiyo Uislamu hautaki mtu aingie kwenye matatizo, ajipe tabu kupita kiasi. Hili ndio jambo la mwanzo hadithi hii inatuonyesha. Lakini Mama Aisha radhiallahu anha anaendelea kusema, fama raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam istikmala siyama shahrin illa Ramadan, kwamba sikupata kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akikamilisha funga ya mwezi mzima isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Kwa kugusia tu, watukufu wa Kiislamu, itakuwa ni ajabu kama kuna Muislamu hivi leo yuko amefikia umri wa baligh, ana afya yake, hana dharura, siyo msafiri, alafu anadiikiwa na mwezi wa Ramadhani, anatafuta visababu na hafungi mwezi wa Ramadhani. Mama Aisha anatuambia basi hakuwahi kumwona Mtume akifunga mwezi mzima isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Tukumbushane tu jambo moja, kufunga Ramadhani ni moja katika nguzo ya Uislamu, ni lazima, ni wajibu kwa kila mtu aliyefikia baleghe afunge mwezi wa Ramadhani, na saumu iko baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Ukiibia ukafanya jambo fulani, ukanywa maji, ukafanya kadha wa kadha, hiyo ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu peke yake ndio anaweza kulijua. Unachopasa kujua wewe tu ni kwamba hiyo ni nguzo ya Uislamu, ni moja katika mambo ya lazima ya mtu kufanya. Lakini mahali tunapokusudia hasa, Mama Aisha anasema wama raaituhu akthara siyama minhu fi Sha'ban, na sijawahi kuona katika kipindi ambacho anakithirisha mno kufunga isipokuwa katika mwezi Shaaban, katika mwezi kama huu tuliokuwa nao hivi leo. Hili ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilifanya katika mwezi kama huu wa Shaaban. Ndiyo mwezi Mtume aliyokuwa akifunga zaidi kuliko miezi mingine yoyote ukiacha mwezi wa Ramadhani. Kwa hili ni jambo la kwanza la msingi la sisi Waislamu kulizingatia katika mwezi wa Shaaban. Na Mtume alipoulizwa katika hadithi nyingine, ni kwa nini unafunga katika mwezi wa Shaaban? Akasema ni mwezi ambao watu wengi wanakuwa wanausahau. Mwezi tuliotoka, mwezi wa Rajab, ni mwezi ambao ni mwezi mtukufu, na mwezi tunaoenda, mwezi wa Ramadhani, ni mwezi ambao ni mwezi muhimu, nguzo ya Uislamu. Watu wanasahau sana mwezi huu wa Shaaban. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga mno katika mwezi huu wa Shaaban. Vijana huko nyuma tunaomba utulivu. Kwa hiyo mwezi huu wa Shaaban, jambo la kufanya la kwanza sisi kama Waislamu ni kufunga mno katika mwezi huu wa Shaaban, kujitahidi kufunga sana katika mwezi wa Shaaban. Sababu ya msingi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe huu ndiyo mwezi aliyekuwa akifunga zaidi kuliko mwezi mwingine wowote ukiacha mwezi wa Ramadhani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, katika surati Al-Ahzab, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira, hakika nyinyi mna ruwaza iliyo njema mno kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ila kwa yule ambaye anataraji Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi mfano wake kiigizo chake awe ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hili ndiyo jambo la mwanzo la sisi Waislamu kulichukua. Mwezi huu ni mwezi wa kujitahidi kufunga sana kabla ya kuingia katika mwezi wa Ramadhani. Jambo la pili, watukufu wa Kiislamu, jambo la pili ni kuweka nia na azma ya malengo ya mtu atakayokuwa anayafanya Mwenyezi Mungu akimwafikisha kuingia katika mwezi wa Ramadhani. Yaani inabidi mtu uweke malengo yako. Mimi nikiudiriki mwezi wa Ramadhani, cha kwanza yale niliyokuwa ninafanya mwaka jana niyafanye zaidi kwenye mwezi huu wa Ramadhani unaokuja.
La pili, nitafanya kiasi fulani na kitu fulani. Uweke malengo ya mwezi wa Ramadhani, kwani hakuna jambo lingine lolote ambalo sisi tunalifanya bila kuweka malengo na azma kabla ya kufikia kipindi hicho. Mtu akikusudia kufanya biashara hakurupuki siku ya kwanza ndio anaanza sasa na mtaji, anajiandaa, anaweka nia kwanza, nitafanya biashara fulani, nitasoma Qur'ani kiasi fulani, nitajiwekea malengo. Kwamba tunaambiwa katika mwezi wa Ramadhani, ukisikiliza Sheikh Suleiman Ruhaili hafidhahullah anasema ni bora katika mwezi wa Ramadhani kuirudia Qur'ani kwa wingi kuliko kuisoma na kuitadabbar mara moja. Kwa hiyo mtu unaweka malengo, nitamaliza Qur'ani mara 5, mara 6 na kadhalika, kuweka ile nia na azma ya ibada utakazozifanya katika mwezi wa Ramadhani. Ukiangalia katika Riyadhus Salihin, Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu katika hadithi iliyopokelewa na Imamu al-Bukhari na Muslim anasema inna Allaha kataba alhasanati was-sayyiati thumma bayyana dhalik. Anatuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu ameamrisha kila mema na kila baya liandikwe, lakini Mwenyezi Mungu hakuishia hapo, akatubainishia ni jinsi gani mema na mabaya yanakuwa yanaandikwa. Anataka kila jema na baya unalolifanya Mwenyezi Mungu ameamrisha liandikwe, kiraman katibin, kila jema na baya liandikwe, lakini akatubainishia linaandikwa kwa staili gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faman hamma bihasanatin falam ya'malha katabaha Allahu tabaraka wa ta'ala indahu hasanatan kamilatan, basi mtu anayeazimia akaweka malengo ya kufanya jambo fulani jema, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwandikia jema lile kwa ukamilifu wake. Huu ndio umuhimu wa mtu kuweka nia na maazimio ya kheri katika Uislamu. Ile nia yako ya kufanya jambo jema, ya kufanya jambo ambalo analipenda Mwenyezi Mungu na haukulifanya jambo lile, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa jema lile kwa ukamilifu wake. Na ndiyo maana ni muhimu sana mtu mwezi huu tuliokuwa nao akaanza kupanga mipango. Mwenyezi Mungu akimwafikisha, anaweka nia ya mambo ya khairati ambayo atayafanya katika mwezi wa Ramadhani zaidi ya mwaka uliopita. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, anasema wa in hamma biha, lakini mtu pia akiweka azma, akaweka nia ya kufanya mambo ya khairati, faamalaha, na ikatokea Mwenyezi Mungu amempa nafasi na wasaa wa kuudiriki mwezi wa Ramadhani na akafanya mambo yale mema, katabaha Allahu ashara hasanati, basi Mwenyezi Mungu kwa jema moja anamwandikia mara 10 ila 700, lakini mpaka mara 700. Mara nyingine jambo lile moja unalipwa mara 700, mara 10 mpaka 700. Ikitokea umeudiriki mwezi wa Ramadhani na ukafanya jambo lile ulonuia. Ukinuia na haukufanya, Mwenyezi Mungu anakulipa kwa ukamilifu wake. Umenuia ukaudiriki mwezi wa Ramadhani na ukafanya jambo lile, unalipwa mara 10 mpaka mara 700. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema dhifin ila adhafin kathira, na Mwenyezi Mungu anaweza akazidisha zaidi ya hiyo mara 700 na zaidi ya hapo kwa yule ambaye anamtaka. Na hii ni sawa sawa hata ukiangalia kwenye Qur'an, Mwenyezi Mungu akizungumzia swala zima la sadaka anasema mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano wa wale ambao wanatoa mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu, kamathali habatin ambatat sab'a sanabil, ni mfano wa punje moja iliyochanua mashuke 7. Kwa hiyo punje moja inachanua mashuke 7, lakini fi kulli sumbulatin, kwenye kila kichanuo kimoja mi'atu habba, na yenyewe ikachanua mara 100. Kwa hiyo sadaka moja unaweza ukatoa ikachanua mara 7, na kila moja ikachanua mara 100, yani mara 700. Sawa sawa na Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotuambia katika hadithi hii. Hii inatuonyesha umuhimu wa sisi kuwa na azma na kuweka nia na malengo ya kufanya mambo mema katika mwezi wa Ramadhani insha Allah. Mwenyezi Mungu akituwafikisha tuweze kuudiriki mwezi huo. Lakini kwa kumalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa in hamma bisayi'atin, na ikitokea mtu akaweka malengo ambayo ni mabaya, akaweka nia kwamba mimi nitafanya vuja jungu, nitavunja chungu mwisho wa Ramadhani, kabla ya Ramadhani kuingia, nitafanya maasi kwa mara ya mwisho. Anasema falam ya'malha, lakini mtu huyu hakufanya maasi haya. Mwenyezi Mungu anasema hakufanya maasi yale, amefika ule muda na hakufanya maasi yale, basi anasema katabaha Allahu indahu hasanatan, Mwenyezi Mungu anamwandikia wema kwa kuwa amefika muda ule, amekusudia kufanya maovu lakini hajafanya, basi Mwenyezi Mungu anamwandikia wema kwa kujizuia nafsi yake.
Kutokana na ule uovu aliokuwa amekusudia kufanya. Hii inatuonyesha jinsi gani Mwenyezi Mungu ana huruma na waja wake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia kwa kusema wa in hamma, lakini akikusudia kufanya jambo ovu, fa'amaliha, lakini akalifanya jambo hili, katabaha Allahu sayyi'atan wahidatan, Mwenyezi Mungu anamwandikia basi ubaya ule ule mmoja wa jambo lile alilofanya. Kwa hiyo hii ilikuwa ni nukta ya pili ya mambo gani sisi inapaswa kufanya katika mwezi kama huu wa Shaaban. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam tumeona alikuwa akifunga mno katika mwezi wa Shaaban kuliko miezi mingine yote ukiacha mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo na sisi kama Mtume ndiye kiigizo chetu, jambo la kwanza, huu ni mwezi wa kujitahidi kufanya siamu. Jambo la pili ni kuweka azma na malengo ya ibada katika mwezi wa Ramadhani, ili Mwenyezi Mungu akikuwafikisha insha Allah ufanye ibada hizo katika mwezi wa Ramadhani, ulipe mara 7 mpaka mara 700 au zaidi ya hapo, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotuambia katika hadithi hii ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kusikiliza maneno na tukapata aliyokuwa mazuri. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun fa idha quri'a al-Qur'ana fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. استغفروه. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى عز وجل وطاعته. Ama ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kwa mara nyingine tena niwahusie sambamba na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, katika hotuba yetu ya mwanzo tuliangalia masala mawili ambayo sisi Waislamu tunapaswa kufanya katika mwezi huu tuliokuwa nao kabla ya kuingia katika mwezi wa Ramadhani. Na tukasema jambo la kwanza ni mtu kufunga kwa wingi kwa kumuigiza Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa akifunga kwa wingi mno katika mwezi wa Shaaban kuliko miezi mingine yote ukiachia mwezi wa Ramadhani ambao ni lazima kufunga mwezi wote. Jambo la pili ni kuweka nia na azma na malengo ya kufanya mambo ya khairati, kwa sababu Muislamu akinuia jambo jema basi analipwa thawabu hata kama hajalifanya, na ikitokea ameudiriki mwezi wa Ramadhani na akafanya, basi hulipwa mara 7 au mara 700 au zaidi ya hapo kwa yule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye anamtaka. Jambo la mwisho, tukiangalia katika Surat At-Tauba. Surat At-Tauba ni sura ambayo inazungumzia masala mengi yanayohusiana na wanafiki, na ikabeba dhima moja ya vita iliyokuwa ngumu, inaitwa Ghazwatul Usra, yani vita iliyokuwa ngumu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigana na masahaba wake dhidi ya Warumi. Vita hii ilikuwa ni ya msingi sana kwenye Uislamu, kwa sababu Waislamu walikuwa wengi na wenye nguvu na wameshajiestablish katika mji wa Madina. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapa amri watoke, waache mali zao, waache familia zao, waende mbali kwenye mpaka wa Arabia, katika sehemu inaitwa Tabuk, wakapigana na Warumi. Na hapo ndipo Mtume akabainishiwa ni watu gani ni wanafiki na ni watu gani ambao si wanafiki, kwa sababu wale ambao ni wanafiki hawakuwa tayari kuacha vitu vyao, kuacha vitanda vyao, kwenda kwenye jua kali, na vita hii ilikuwa ina sifa ya kuwa na jua kali, bila kuwa na chakula cha kutosha kwenda kupambana na Warumi. Lakini kuna moja katika funzo la msingi ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikambainishia Mtume ni jinsi gani unamjua mtu aliyekuwa serious kwenye nia yake.
Ana imani ya kweli, anakusudia kweli kufanya yale ambayo anataka kuyafanya, na yule ambayo hayuko serious. Yaani mtu akasema tu mimi nitakusaidia mtume, lakini je, unamjuaje huyu mtu yuko serious? Mtu akasema mimi nitafanya mambo ya khairati, ikifika Ramadhani nitasoma Qur'ani mara 5. Unajuaje mtu huyu yuko serious? Ana uhakika na anasema, anamaanisha anachokisema. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anambainishia mtume katika Qur'an katika huu munasaba wa swala la vita ambalo mtume alikuwa ameliita. Ukianza kusoma kuanzia aya 44 katika surati At-Tauba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la yasta'dhinuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim wallahu alimun bil muttaqin. Anasema hawawezi kukuomba ruhusa waliomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho kupigana kwenye njia ya Mwenyezi Mungu kwa mali zao na nafsi zao, na Mwenyezi Mungu anawatambua na anawajua wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu kisawasawa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika aya 45, anasema innama yasta'dhinuka alladhina la yu'minuna billah, kwamba wale wanaokuomba ruhusa wasiende kupigana ni wale ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu wal yawmil akhir, na siku ya mwisho. Lakini wartabat qulubuhum, na nyoyo zao zikawa zina shaka. Basi wartabat qulubuhum fahum fi raibihim yataraddadun, basi Mwenyezi Mungu akawabakisha wakawa wanataraddadi katika shaka zao. Sasa Mwenyezi Mungu anamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapa ndiyo mahali shahid. Utajuaje mtu gani alikuwa serious kweli kwenye kutaka kuendea jambo la kheri? Mwenyezi Mungu anasema walau aradu al-khuruja, kama kweli wangekuwa wanataka kutoka na wewe waende wakapigana, waendee jambo hili la kheri, la a'addu lahu uddatun, ungewaona wanafanya matayarisho, wangeanza kununua wanyama wa kupanda kwa ajili ya kwenda vitani, wangeanza kusave hela zao ziwasaidie kwenye safari. Ilikuwa safari ya takriban siku 50. Ungeona wanaweka kiasi cha pesa kuwasaidia kwenye safari. Ungeona wanaanza kuagana na familia zao, na kila kile ambacho kinajulikana kama maandalizi basi wangekuwa wanakifanya. La a'addu lahu uddatun. Lakini Mwenyezi Mungu anasema walakin kariha Allahu bi'athahum, Mwenyezi Mungu akachukia kule kutoka kwao, fathabbatahum, akawazuia na wakabakia na wale waliokaa. Kwa hiyo hii inatuonyesha dalili moja ya mtu ambaye yuko serious na nia yake ni mtu kufanya maandalizi. Aanze maandalizi kabla ya lile jambo lenyewe. Kama hawa wanafiki ambao hawakuanza maandalizi, wanamwambia mtume kwa mdomo, tunajiandaa tutaenda na wewe. Hawaonekani wakiwa wanaweka pesa kwa ajili ya kununua wanyama wa kusafiria kwenda kwenye vita za Tabuk. Hawaonekani wakifanya kama ni mazoezi yanahitajika kwa mtu kwenda kupigana. Hawafanyi mazoezi. Mtu analala siku nzima, hafanyi yale ambayo ni ya kawaida mtu anakuwa anafanya kama maandalizi kwa ajili ya kwenda kupigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hivi hivi kama mtu umeweka nia ya kufanya ibada katika mwezi wa Ramadhani, ila maandalizi yako hayaonekani, hiyo nia yako inakuwa ina mushkil, ina shaka. Maandalizi ya namna gani? Mtu haujawahi kusoma Qur'ani juzuu nzima tangu umezaliwa kwa siku moja, unasema kwenye mwezi wa Ramadhani nitasoma juzuu 10. Inawezekana vipi? Wakati hapo unafuturu, unakula mchana, una nguvu zako, hauwezi ukasoma sura 5. Unasema nitakuwa nasoma sura 10 katika mwezi wa Ramadhani. Hayo ni maandalizi ya aina gani? Kama kweli uko serious, usome aya 10 au usome juzuu nzima au juzuu 3 sio 4 kwa siku. Lakini sasa hivi haujaanza hata kufanya maandalizi ya kusoma juzuu moja, utawezaje kusoma juzuu 10 kwenye mwezi wa Ramadhani hali umefunga na una njaa? Sasa hivi unakula na umeshiba, una nguvu zako. Haya sio maandalizi ya kiukweli ukweli. Mtu umeazimia uweze kufanya mambo ya kheri mengi ukiwa umefunga. Mwezi huu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga zaidi. Ukiwa umeshiba, unakula, unashindwa kufanya hayo mambo ya kheri kwa sababu ya kutokutenga muda na kadhalika na kadhalika. Utaweza vipi pale wakati unapofikia mwezi wa Ramadhani, unatangaziwa mwezi umeandama, unafunga siku ya kwanza umechoka, haujazoea kufunga, haujajiandaa kimwili na kiakili, utafanyaje haya mambo ya kheri ambayo umekusudia na umeweka malengo ya kuyafanya? Jawabu ni kwamba hautaweza. Ila ukifanya maandalizi kinyume chake, umekusudia unasoma juzuu 10, 20 au msahafu mzima kwa siku, ukaanza na juzuu moja moja katika mwezi huu wa Shaaban, kama hautafikia malengo yako, basi kwa akili ya kawaida utayakaribia. Kama uliweza kusoma juzuu moja au mbili Katika mwezi huu wa Shaaban ukiwa unakula, una nguvu, basi ukishindwa kusoma mbili hata moja na nusu utasoma katika mwezi wa Ramadhani, au unaweza ukapita hizo mbili kwa sababu ushajizoesha kufanya jambo hili. Kwa hiyo hili ndilo jambo la tatu la msingi tunalokumbushana kulifanya katika mwezi wa Shaaban, ni kufanya maandalizi ya zile azma na nia zetu tunazoziweka katika mwezi wa Ramadhani. Umepanga mtu uweze kuswali swala za usiku kwa sababu ya faida yake katika mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yako, lakini bado msikitini hauji kuswali swala za kawaida, utaweza vipi katika mwezi wa Ramadhani? Inabidi unaanza kuja, unajitahidi, unaswali swala kwa jamaa msikitini, swala ya Isha hauikosi. Kama swala ya Isha unakuwa umeshalala, utaweza vipi kuswali tarawih? Haingii akilini na haiwezekani. Ukijitahidi utaswali siku ya kwanza, siku ya pili, alafu utaacha. Yale maandalizi yanaanza muda kama huu, ili ujizoeshe kimwili na kiakili kuyaendea yale mambo ya kheri ambayo umepanga kuyaendea katika mwezi wa Ramadhani. Kwa watukufu wa Kiislamu, kwa kumalizia, haya ni mambo matatu ya msingi ambayo sisi Waislamu tunapaswa kuyafanya katika mwezi huu wa Shaaban. La kwanza ni kufunga kwa wingi kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa amefunga, kama tulivyoona kwenye hadithi ya Bibi Aisha. Lakini hili pia litatupa mazoezi. Mtu ukifunga na ukaendelea na shughuli zako na ibada zako, ni mazoezi pia kwa ajili ya mwezi unaokuja. Kama hujawahi kufunga hata sunna moja tangu Ramadhani imepita, ndio unajikuta ile Ramadhani ya mwanzo unashindwa kuutumia ule mchana vizuri kwa sababu umechoka sana. Jambo la pili ni kuweka azma na nia ya kufanya mambo ya kheri. Kwa nini? Kwa sababu Abdullah bin Mas'ud anatuambia kwamba mtu ukinuia na ni Muislamu basi unalipwa mara 7 au mara 700 au zaidi ya hapo kwa ile nia yako, hata kama haujafanya jambo lile la kheri. Jambo la tatu ni kufanya maandalizi ili ile nia yako iwe ni ya kweli, isiwe kama wale wanafiki ambao Mwenyezi Mungu amewazungumzia katika surati Tauba. Kwa hiyo mtu ukaanza maandalizi sasa hivi, kama ni maandalizi ya kusoma Qur'ani na hujawahi kusoma mpaka Ramadhani inakaribia, basi unaanza kusoma kidogo kidogo. Kama ulikuwa sio mtu unaswali swala za sunna kwa sababu una haraka na pilika za maisha, basi unaanza kabla ya mwezi wa Ramadhani. Ikikudiriki Ramadhani insha Allah, basi inakuwa ni jambo la kawaida na hauoni uzito kufanya swala hilo ambalo unaikusudia. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kuidiriki Ramadhani insha Allah, lakini pia tuwekee malengo ambayo ni mazuri na makubwa. Mwenyezi Mungu apokee ibada zetu, lakini atujalie tuwe ni wenye kusikiliza maneno na tukapata aliyekuwa mazuri. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الكرام أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن ستة الباقين المبشرين بالجنة، وعن أزواج رسول الله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب دعوات ويا قاضي الحاجات. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم.